Unakumbuka yule Hamisi?
Hapana, sifahamu.
Mweupe hivi kibonge hivi.
Ah, unasema yule Hamisi.
Yule ana hela hela. Mweupe hivi ana kitambi hivi.
Ah, yule shamjua.
Ehe. Ndio huyo shoga.
Ana kiwalaza fulani hivi.
Jana nilikuwa naye Hayat.
Eh?
Nilikuwa naye Hayat.
Wacha.
Hapa kwenye context muda si mrefu kaniambia baadaye tukutane KFC.
Five star.
Huko nyonyo.
Ah, uko vizuri.
Eh. Sasa nataka wenye viboda boda.
Maisha magumu.
Boda boda, sukuma toroli ndo type zako.
Sichagui. Unajua maisha magumu sasa hivi.
Mimi natembea na watu wenye hela, sio mchakaramu hao wasiokuwa na hela. Tembea na boda boda.
Hey, ndo maisha.
Sukuma toroli, maji? Hapana.
Ulitegemea utapendwa na nani labda kwa mfano?
Ah, babu wewe umezidi. Wewe hadi makorokoro ya ajabu ajabu unayaokota okota tu. Niangalie kwanza mimi, unanionaje kwanza?
Sawa, uko vizuri ndio, lakini sasa hivi maisha magumu.
Eh. Maisha magumu ndo tafute wenye hela.
Unaposema unachagua ndo type zangu.
Ovyo. Wigi la shilingi 50,000 sio shilingi ngapi hiyo?
Ndo type zangu hizo.
Ovyo.
Unajua sasa hivi sawa umekaba, wewe endelea kuchagua.
Hello, habari zenu?
Safi, salama.
Vipi, kuna mtu hapa naweza nikakaa?
Yeah, sure.
Kuna mtu.
Mwache akae, kaa tu.
Kuna mtu. Kaka kuna mtu.
Sasa mbona swali mara huyu kuna mtu, mara wewe hakuna mtu.
Kaa karibu.
Kaka vipi kwani? Unavamia vamia tu hapa sehemu za watu. Vipi? Eh?
Mwache bwana akae. Kwani kuna shida gani ukitupa kampani lakini mbona unakuwa
Vipi?
Okay, samanini.
kama hivi?
Samani kuhusu nini? Kaka. Shughulikia shughuli zako. Hautujui, hatukujui. Kwa hiyo fanya mambo yako.
Okay, fine.
Kaka vipi?
Si alikaa pale mwana.
Ha?
Karibu kaka.
Okay, asante sana. Unaitwa nani?
Shanti.
Asante kwa kufahamu Shante. Kwa sababu siko na muda mrefu sana kuendelea kubaki hapa. Kama hutojali unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Namba yangu.
Ya, sababu sina muda sana kukaa hapa.
No, usijali.
Wote.
Namba yangu. Haya, kwa itakuwa vizuri kwenye flash.
Na usijali, nakutesti hapo. Yasha kabisa namba yangu mwisho 16. Ila Shante sijawahi kukuona hapa.
Yeah, ni mgeni hapa maeneo haya. Ndio kwanza siku ya kwanza tunakaa.
Ni mgeni hapa. Na okay, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Chochote kile utanitafuta basi namba yangu mwisho 16. Mimi nimekutext hapo.
Naomba ni flash ili iweze.
Mambo.
Safi, naitwa Karo.
Oh, jina nzuri sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Mimi ndo meneja hapa.
Ah.
Kwa hiyo baa, mimi ndo meneja kwa hiyo. Siku nyingine mnapokuwa mnafika hapa, mnaweza mkafika counter mkaenda mkachukua kinywaji mnachokitaka, mkaenda jikoni mkachukua chakula mnachokitaka. Mimi nikija nitakuta bili afu nitamaliza katika eneo letu.
Asante sana.
Nitafurahi.
Sasa umesema unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Revis.
Ravis, eh?
Yeah.
Jina zuri pia.
Asante.
Sijui nikapata namba yako.
Namba yangu, okay, sawa.
Andika. Maana hata yaani nikajua mimi ni mtu mmoja mwenye hela zake. Mtu mmoja wa maana. Kumbe
Kwa sababu yaani wewe unachokiongea sikuelewi.
sitakuamini.
Unaongea kitu gani?
Sasa unielewi nini hapa ambacho mimi nakiongea ambacho ukielewi.
Unakaa unaongea mara mtu nilijua mtu mmoja
Yaani unaonekana mtu mwenye hela zake, umevaa umependeza macheni, kumbe feki tu hiyo.
Unajua unachekesha sana. Sasa unaongea kitu gani? Eh?
Kuhusu nini?
Cheni zangu, vitu vyangu jinsi nilivyo, inahusiana nini?
Kuhusu nini? Unavaa unajimwamba fana, unaonekana mtu mwenye hela zake, kumbe topolo mkubwa wewe.
Eh? Kwa hiyo huna cha kuongea, si ndio?
Nini? Nini?
Hivi ni kitu gani unaongea wewe?
Mimi nataka hela.
Eh? Sasa kama unataka kaolewe na benki, unataka uniambie mimi baada ya hela mimi natengeneza hela.
Hela. Nitaenda.
Wewe vipi? Wewe yani unaongea mimi unisipendezi, mimi sijui unipi hela, mimi sijui nini nini kwa ajili ya huyo yule jamaa ambaye hayupo na yule mwenzako, si ndio?
Sijajisikia tu lakini nitaenda. Unakuja kama jitu.
Unaongea kitu kama hicho?
Bora wale.
Eh? Bora
Na naona kila siku ile rafiki yangu anakuja na vitu na nyumbani kwetu.
ana kitu gani? Ana kitu gani?
Anapewa hela. Wewe umenipa nini tangia umenanili?
Anapewa hela, wewe umeona?
Tangia umeanza umeona.
Wewe umeiona hiyo hela? Hiyo hela hapo umeiona?
Mimi naiona ndio kwa sababu kila siku analeta vitu nyumbani.
Afu acha kukalili maisha bwana. Yaani unakaa unanifanisha na yule jamaa, yaani kile kijamaa ndo unanifanisha kwa sababu na mshikaji wako wanafanya fanya vitu, eh?
Sio kwa maisha bwana. Mimi sinaona, mimi sinaona.
Eh? Yule jamaa
Analetewa pale makorokoro kibao. Au umeniletea nini zaidi ya kunywa tu bia hapo ubaya kwako hapo?
viko kwa vya gani? Wewe nini?
Hivi muda wote ule unaendelea kujimwamba fai eti unaniita mimi kajamaa sijui ni na nini, umesahau leo hii wapi nilipokutoa, si ndivyo? Eh? Yaani unajiachia kabisa, unamdanganya binti wa watu, unataka kumharibia maisha na huyu, si ndivyo? Yaani umewachezea wote, umewaua unavyotaka wewe. Leo hii tena unaendelea unataka kumwadi huyu binti. Kwa hili hapa sitakaa kimya tena. Acha tu nikwambie, sawa eh? Habari za kuwa unaniharibia mimi sizitaki. Alafu jambo la pili, mimi nimekuweka kwenye kile chumba kwa niaba tu. Sawa eh? Ukuwa unafanya mambo yako mule ndani, lakini ikienda kukagua mule ndani, kwanza ufanye usafi, alafu nakuta mavidonge yako na atupa chini. Mimi najua na meza, kwa hiyo inakudanganya hiyo afya uliokuwa nayo.
Unasema vidonge?
Hivyo unaongea kitu gani?
Sasa tumia vidonge huyo.
Anachosema ni cha kweli au sielewi?
Sasa kwa nini nianze kudanganya na kati nakwambia ukweli ya kwamba anatumia vidonge vya VVU? Mimi ndo mmiliki wa ile bar na huyu ndo meneja wangu. Nimemtoa huko, usimwone analinga vicheni vipuli sijui nini kama mwanamke anasukasuka hivi. Ni mimi tu, ni gharama zangu. Kwa mshahara namlipa. Issue iko vipi? Huyu kuhangaika hangaika kwake kule kaja kapata gonjwa la vena, anazungumzia ukimwi.
Nini?
Hapo alipo anatumia vidonge.
Hivi unaongea kitu gani wewe?
Alafu usinionyeshe kidole, kuwa na heshima kidogo.
Eh?
Naomba uniambie anachongea ni cha kweli?
Unaongea kitu. Wewe sikia. Wewe nisikilize, nisikilize. Nisikilize sawa? Nisikilize. Nisikilize anachokiongea, umesikia? Hivyo vidonge anavyozungumza sio vidonge vya ukimwi. Mimi nilitoka kuugua malaria ambayo yanafahamu, sio ukimwi.
Hakuna malaria.
Wewe unamsikiliza huyu?
Sikia, ukitaka uamini.
Afu sikia, usinibabaishe bwana.
No. Subiri, subiri.
Sawa? Mimi naweza kufanya kazi sehemu yoyote. Sio unaongea vitu vya ajabu ajabu kama hivyo.
Sikiliza.
Unamaanisha nini? Kwa nini unaamini?
Oh.
Mimi ndo nakwambia sio vidonge vya ukimwi, ni vidonge vya malaria.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Wewe vipi?
Binti, sikia. Ili uamini ya kuwa kwamba ninachokizungumza ni kweli. Fanya mawili. Nikuonyeshe vidonge mwenyewe kwa sababu mimi ndo huwa naenda kumchukulia. Otherwise toka naye nenda naye kapime.
Hivyo vidonge ukimuonesha ni
Naenda
Alafu utakuja
vidonge vyako
kupima, naenda
kuniambia.
kaka, hivyo vidonge vyako bwana.
kupima. Naenda kupima leo.
Wewe kama unataka kukaa naye kaa naye. Basi. Kaa naye.